Yes. Hallelujah.
Amen.
Wakati huu nataka kila mmoja aliyekaa asimame
I need this moment everybody to stand up
ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa nafasi ya kuwa Arusha siku ya leo
so as to welcome the servant of God. So as God you have given an opportunity to be Arusha, so as to serve us.
ili aweze kutuhudumia. Anapokuja kwenye madhabahu hii, nataka umpokee kama vile ambavyo ungempokea Yesu.
When I come to this altar, I want you to receive him as you receive Jesus.
Ukamkubali kama ulivyomkubali Yesu.
To accept as you accept Jesus.
Ukamwamini pia na ukaheshimu pia, ili upokee kila kitu ambacho Yesu amempa
To believe also and also to respect. So as to receive everything that Jesus have given to him.
Kwa hiyo wakati huu sasa napompa microphone hii,
So from now I'm giving him off microphone.
ninataka umshangilie sana Bwana Yesu wakati mtumishi wake anapokuja madhabahu.
I want you to celebrate Jesus when his servant comes to the altar. Hallelujah.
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 Begin to worship the Lord. You are Yahweh.
Tuanze kuabudu. You are Yahweh.
Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Sijui kama kuna mtu hapa
has got a connection with the name Agnes.
Amepata muunganiko wa jina Agnes.
This side.
Upande huu.
Okay, this one. Is there anyone Agnes this side?
Kuna Agnes mwingine upande huu?
This side?
Upande huu?
Or anyone who is connected to someone called Agnes?
Au yoyote aliyeunganika na mtu anaitwa Agnes.
This one, I saw that one.
Yule pale.
Can you come here?
Njoo hapa. Prophesy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Hallelujah. What is Your name?
Jina lako nani?
Edina.
Huh?
Edna.
Edna. Who is Agnes?
Nani Agnes?
Dada yangu.
His sister. Her sister.
Agnes is your sister.
Yes.
Agnes ni dada yako?
Is there among you and Agnes who is trusting God?
Kuna mtu kati yenu wawili anayemwamini Mungu?
Is it marriage or something like that?
Kuna ndoa au kuna kitu fulani?
Ndio.
Is there anyone who is trusting God for marriage?
Kuna mtu yoyote anamwamini Mungu kuhusu ndoa?
Ndio.
Who is that one?
Nani?
Mimi.
But Agnes is married?
Agnes ameolewa?
Ndio.
Okay. I don't know why.
Sijui kwa nini.
In the realms of the spirit, I saw number 2.
Katika ulimwengu wa roho nimeona namba 2.
Okay, is Agnes having children?
Agnes ana watoto
Ndio.
How many?
wangapi?
Watatu.
Who is the second one?
Wa pili ni nani?
Eliza.
Eliza.
Yes.
Okay, wait.
Subiri.
There is someone else, Agnes this side?
Kuna Agnes mwingine upande huu.
Can you stand here?
Njoo usimame hapa.
How many sisters are you in your family?
Una dada wangapi kwenye familia yenu?
You. This one.
Wewe?
Huh?
Saba.
Saba.
Yes.
Okay. Who is second born?
Wa pili ni nani katika kuzaliwa?
Mariam.
Maria.
Yes.
Okay, I'll talk to you. How are you doing?
Nitazungumza na wewe. Unaendeleaje?
Huh?
I'm good.
You are good. You are good.
Uko vizuri?
Okay.
Okay.
The Lord is telling me that your season
Bwana ananiambia
has come.
majira yako yanakuja.
Because you have been crying and crying and crying.
Kwa sababu umekuwa ukilia kwa muda mrefu.
But the Lord is telling me that the season of your cry is over.
Amen. Amen.
Majira yako ya kulia yamekwisha.
Because God is going to elevate you. God is going to change your life.
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Because in the realms of the spirit, I saw like an angel of healing touching you.
Katika ulimwengu wa kiroho nimeona kama malaika. Malaika wa uponyaji anakugusa.
And I don't know why I saw that angel of healing.
Na sijui kwa nini nimemwona huyu malaika wa uponyaji.
But the Lord is telling me that I should ask you if there is someone else who is trusting God for healing.
Bwana ananiuliza, ananiambia nikuulize kama kuna mtu mwingine anahitaji uponyaji.
Huh?
Yes.
Is there anyone who is trusting God for healing?
Kuna mtu
Yes.
Who is trusting God for healing?
mwingine anahitaji uponyaji?
It's me.
You are trusting God for healing.
Yes.
Unamhitaji?
Can I say anything about that?
Yes.
Naweza nikazungumza? Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. Yes.
Because in the realms of the spirit, the Lord is telling me that I should release healing upon your life.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Bwana ananiambia niachilie uponyaji ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Healing upon your life.
Amen.
Because it's like something which you cannot open up to people.
Uponyaji ndani yako. Kuna kitu ambacho hujakifungua kwa watu,
I'm saying you cannot speak it to people.
hujazungumza kwa watu,
But you yourself, you know that there is this problem.
lakini wewe mwenyewe unajua nina hili tatizo.
Yes, I know.
Do you understand what I'm saying?
Yes, I understand.
Unanielewa ninachokisema?
And I'm saying, I want to tell you, I will not mention, but the Lord is telling me that after I have prayed for you,
Na nataka kukwambia, sitataja, lakini Bwana ananiambia baada ya kukuombea
that sickness is going to disappear completely.
ule ugonjwa unaenda kupotea.
Amen.
Yes, prophesy.
Because in the realms of the spirit, the Lord is telling me that I should also tell you that you have blessed hands.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Bwana ananiambia una mikono iliyobarikiwa.
You have blessed hands.
Mikono iliyobarikiwa.
Because I'm seeing you doing something with your hands.
Kwa sababu ninaona unafanya vitu kwa mikono yako.
Hallelujah. Amen.
Is there anything else you do with your hands?
Kuna kazi unaifanya kwa mikono yako?
No.
Do you do anything, business or anything?
Unafanya chochote, labda biashara?
No.
Huh?
No, I'm studying.
You are just studying. What kind of, what are you studying?
Yes.
Unasomea nini?
Tour guide.
Huh?
Professional tour guide.
Professional?
Tour guides.
Tour guide.
Professional?
Tour guide.
Tour guide. Okay, I'll go deeper. Can I go deeper?
Nitaenda zaidi. Naweza kwenda zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Okay, before I continue this one, I'm hearing a name like Joyce.
Kabla sijaendelea na unasikia jina Joyce.
If there is someone called Joyce, you can even also come in front.
Kama kuna mtu anaitwa Joyce, njoo mbele mara moja.
Oh, you have a connection with Joyce.
Au una muunganiko na Joyce.
You have a connection with Joyce.
Una muunganiko na Joyce.
Come in front.
Njoo mbele. Yes. Prophesy, man of God. Woo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
There is also an issue which I'm seeing.
Kuna kitu nakiona
It's something to do with a land.
Ni kama kuna kitu kuhusu ardhi.
Something to do with the land.
Kufanya kitu kama kwenye ardhi.
Eish, a lot of joy. There is something to do with the land.
Kuna kitu unataka kufanya kwenye ardhi.
It's like there is this issue.
Lakini kama hili jambo,
The court is being involved.
mahakama inahusika.
And there is like, this is the land.
Na ni kama hii ni ardhi.
And someone, this one is saying, this is my land. And another one is saying, no, it's not a land. And it's like there is a fight here.
Na ni kama kuna mgogoro wa ardhi baina ya pande hizi mbili.
Is there anyone who knows something to do with a fight with the land?
Kuna ambaye yeyote anajua kuhusu mgogoro wa ardhi?
Are you connected with Joyce? Who is Joyce?
Umeunganika na Joyce? Nani ni Joyce?
You are Joyce.
Yeah.
All of you, Joyce, go. I wanted this one.
Nilimuhitaji huyu.
Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy.
Because in the realms of the spirit, the person I saw about the land, her name is Joyce.
Ninaona katika ulimwengu wa kiroho. Nimeona kuhusu ardhi. Jina lake ni Joyce.
That's why when all the Joyce came here, I knew that there is one Joyce.
Nimewaita Joyce wote wamekuja. Nilijua kwamba kunaye mmoja.
But the Joyce I am looking for has got something with the land.
Na Joyce niliyekuwa nikimtazamia amepata kitu kuhusu ardhi.
The Lord is telling me that I should tell you, you are winning the case.
Mungu ananiambia nikwambie, unaenda kupata neema.
Amen.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
I'm coming to you. I want to tell you this thing.
Ninataka kukwambia wewe hiki.
As I was praying
Wakati ninaomba katika ulimwengu wa kiroho, Bwana
in the realms of the spirit, the Lord told me that I should tell you,
Amen.
akaniambia nikwambie
you are doing toward guidance, something like that.
Yes.
unafanya hivyo vitu vya utalii.
But the Lord is telling me that you are going to have your own company.
Lakini Bwana ananiambia utakuwa na kampuni yako.
Amen. Hallelujah.
Yes, prophesy.
Because I don't know why I was zooming in the spirit,
Sijui kwa nini nilikuwa naangalia katika ulimwengu wa kiroho, nikaona kama eneo na kuna gari,
and I saw like a vehicle, like a car. But the way this car looks, it looks like that car which takes people into the national parks.
na hili gari namna linavyo ni hili gari linaonyesha linapeleka watu katika hifadhi.
Amen.
Yes.
But I don't know why I saw.
Na sijui kwa nini nimeona.
I don't know if the people can have companies that are connected to national parks, but they are independent.
Sijui kama watu wana hizi kampuni ambazo zimeunganika na utalii au wanazo wao.
Because in the realms of the spirit, the Lord told me that you are going to have your own company,
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Bwana akaniambia kwamba utaenda kuwa na kampuni yako,
I receive.
but that company is going to be connected
na hiyo kampuni itaenda
Hallelujah.
with tourism, something like that.
kuunganika na mambo ya utalii.
I receive.
I don't know if you have ever thought of doing that thing.
Sijui kama ndio hayo masomo unayochukulia.
Have you ever thought of that?
Umewahi kufikiria hilo?
Have you ever thought of starting your own company?
Yes.
Umewahi kufikiria kuanzisha kampuni yako?
What kind of company?
Na kampuni ya aina gani?
Of tour guide.
Huh?
Of tour guide.
But your own company.
My own company.
Lakini kampuni yako.
Because in the realms of the spirit,
Kwa sababu katika ulimwengu wa
Amen.
the Lord told me that you have blessed hands.
kiroho Mungu akaniambia una mikono iliyobarikiwa,
Hallelujah.
You have blessed hands.
una baraka katika mikono yako.
Because what I saw, can I prophesy?
Na nilichokiona, prophesy. Yes, hallelujah, hallelujah.
Saprata sofratika bahasa.
I receive.
You are also receiving in the name of Jesus.
Na wewe pia unapokea katika jina la Yesu.
I say you are also receiving in the name of Jesus.
Unapokea katika jina la Yesu.
I say you are also receiving in the name of Jesus Christ.
Na wewe unapokea katika jina la Yesu.
I don't know why I'm hearing Peter. Peter.
Ninasikia jina Peter, Peter.
I'm hearing a name like Peter.
Ninasikia jina kama Peter.
Why the Lord is telling me that you have got blessed hands?
Bwana ananiambia una mikono iliyobarikiwa.
It's because apart from that company that has got to do with tourists,
Kwa sababu mbali na hiyo kampuni ambayo inajihusisha na utalii,
but you are also going to start a business that has got to do with things like Masai things.
unaenda kuanzisha biashara vitu kama vya Kimasai hivi. Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. Yes.
Sir, God is doing something in your life today in Jesus' mighty name.
Maisha yako yanaenda kubadilishwa siku ya leo.
I said God is doing something in your life in the name of Jesus.
Mungu anaenda kufanya kitu katika jina la Yesu.
Give me a good song. Another song.
Nahitaji nyimbo nyingine.
English. I don't have many minutes.
Nyimbo ya Kiingereza.
That one. Just sing that one. Too much, oh, too much, oh, excess love. Oh.
Yes.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love.
Much, oh.
Oh. Okay, my sister, have you ever thought of doing that business?
Dada yangu,
Because it's like I'm seeing this business like a company of tourists.
Yes.
But apart from that, I'm also seeing you
umewahi kufikiria kufanya biashara hii? Mbali na hiyo, ninakuona
selling things like Masai things.
Yes.
unauza vitu vya Kimasai.
I don't know if you have ever sold those things.
I'm Maasai too.
Umewahi kufikiria?
Huh?
I'm Maasai.
You are Masai.
Yes.
Wewe ni prophesy.
Can I prophesy? I saw something connected with Masai, and the Lord told me that even though you are studying this thing, but I'm seeing like you shall have like office.
Nimeona kitu. Hata kama unasomea mambo ya utalii,
Yes.
utakuwa kama na ofisi hivi.
Thank you, Jesus.
People will be traveling, white people from America, Europe,
Watu
Amen.
Australia.
watasafiri kutoka Marekani, Ulaya, watakuja kutoka kila mataifa.
They'll come from every country, every country. And they shall, can I prophesy?
Prophesy.
Zaprato sopradiga basuva.
Oh yes.
Jelekato samandele sopradiga baha.
I receive.
Thank you, Jesus.
So there is someone,
Kuna mtu,
your sister is Agnes and has got 3 children.
dada yako ni Agnes na watoto watatu.
Yes.
I want you to ask your sister what happened with the second child, because I saw that pregnancy was almost
Ninaona kama ule ujauzito ulikuwa una shida kwa dada yako.
Yes.
being miscarried. There was a problem. The child was almost dying.
Na mtoto alikuwa anakaribia kufa.
I don't know if you know what I'm saying.
Yes.
Is it true what I'm saying?
Ni kweli ninachokisema?
Is it true?
Yes.
Prophesy.
But I don't know why I'm seeing a boy.
Sijui kwa nini ninaona mwanaume, ninaona kijana.
I'm seeing a boy. How many boys?
Ana vijana wangapi?
Wawili.
Wawili. Who is the second born?
Kijana wa pili ni nani?
Wa pili ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Yes.
The first one is a boy.
Wa kwanza ni kijana.
Yes.
Unanielewa vizuri? Wa kwanza kijana, alafu mwanamke, alafu kijana.
Yes.
Okay.
Prophesy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Prophesy.
I want to pray also for this boy, small boy, the other boy, for divine protection.
Ninataka kuomba kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya ulinzi wa Mungu.
Do you understand what I'm saying?
Unanielewa ninachokisema?
Because the children your sister is carrying,
Wakati dada
the children your sister is carrying, hao watoto wa dadako anao,
yako amebeba
Yes.
they are children of destiny. Ni watoto wa hatima.
yes.
Do you understand? But I want also to pray. Is there anything like Bible name? Bible name, like kama jina la Biblia? Huh?
Kuna mtu ana jina la kibiblia hapo.
Elizabeth Richard Francis.
Who is Elizabeth?
Nani ni Elizabeth?
Yes.
Her child.
Ni mtoto wake pia.
Yes.
Okay. So Elizabeth, the second one.
Elizabeth ndio wa pili.
Oh, yes.
Second one is Elizabeth.
Ndio wa pili Elizabeth. Prophesy.
I want also to pray for this child, the second one, because I saw number 2.
Ninataka pia kumwombea huyu wa pili kwa sababu ninaona namba 2.
And there is a reason why I saw this second one.
Kuna sababu kwa nini nimemwona huyu wa pili.
Because Elizabeth is going to be one of the ministers in this country.
Kwa sababu Eliza atakuja kuwa waziri katika nchi.
Somebody make it the Holy Ghost crazy noise.
Prophesy.
Go and tell Agnes that her children.
Agnes, mwambie Agnes watoto wake.
There is also Francis. Huh?
Pia kuna Francis.
Yes.
I was listening to that name when I was there.
Nilikuwa nasikiliza hilo jina wakati niko pale.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
the grace of God is coming upon Agnes.
neema ya Mungu inakuja juu ya Agnes.
There is another girl that is coming.
Na kuna binti mwingine anakuja.
Another girl is coming. Tell Agnes that there is another child, a girl is coming.
Binti mwingine anakuja. Mwambie Agnes kuna mtoto wa kike mwingine anakuja.
Yes.
Zaprata sapratika pasuza pratabaha.
Prophesy.
Thank you, Lord Jesus.
Oh yes.
Where is your husband?
Mume wako yuko wapi?
Where is your boyfriend?
Rafiki wako wa kiume yuko wapi?
4 months from now,
Miezi 4 kuanzia leo utakuwa na ushuhuda.
you shall have a testimony.
Yes.
I declare and I prophesy,
Natangaza na kutabiri.
Declare.
you shall also have a testimony in Jesus' mighty name.
Na wewe utakuwa na ushuhuda.
You shall also have a testimony in Jesus' mighty name.
Na wewe utakuwa na ushuhuda.
I say you shall have a testimony in the name of Jesus.
Na wewe utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu.
What is your name?
Jina lako nani?
Yes.
Huh?
Agnes.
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 What is your name?
Jina lako?
Edna.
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 Agnes.
Agnes.
You are Masai.
Wewe ni Mmasai.
Yes, Amasa.
But you not only be Masai by name.
Yes.
But I'm seeing you opening 2 companies.
Thank you, Jesus.
Ninakuona unafungua kampuni mbili.
The first one is about these tourists.
Ya kwanza ni utalii.
You receive white people from different countries.
Amen.
Utapokea watu kutoka nchi tofauti tofauti.
Amen.
From different countries.
Kutoka nchi tofauti tofauti.
And apart from that, where you start your office,
Na mbali na hilo,
Yes.
na ambapo utaenda kuanzisha,
you need also to put a shop
Amen.
utaweka pia duka.
where you put traditional things.
Utaweka vitu vya kitamaduni.
Amen.
And I'm seeing these white people, they'll be giving you money twice.
Na ninaona hawa wazungu watakupa pesa mara mbili yake.
Thank you, Jesus.
They'll give you money to go to the national park,
Amen.
Watakupa pesa ya kwenda hifadhini
and they shall also buy your items.
na pia watanunua vitu vyako.
That's why the Lord told me that you have blessed hands.
Bwana ananiambia una baraka kwenye mikono yako.
In the name of Jesus Christ, receive the grace.
Katika jina la Yesu, pokea.
Receive the grace.
Pokea neema.
Receive.
Pokea neema. Yes.
It is done.
Amen.
Imetokea.
My sister, can you stand here?
Unaweza kusimama.
God is telling me, money is coming to you.
Bwana ananiambia vitu vingi vitakuja kwako.
Money.
Pesa itakuja kwako.
Money is coming to you.
Pesa inakuja kwako.
You are also receiving money in Jesus' mighty name.
Na wewe pia unapokea pesa katika jina la Yesu.
I say you are also receiving money in Jesus' mighty name.
Na wewe unapokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
You are also receiving money in the name of Jesus.
Na wewe unapokea pesa katika
I receive.
Let there be money in your bank account.
jina la Yesu.
I receive.
Katika akaunti yako ya benki.
Can you just stand up and receive?
I receive, I receive, I receive, I
Simama na upokee.
I want you to receive like a goalkeeper.
receive, I receive.
Nataka upokee kama golikipa.
Receive like a goalkeeper.
I receive.
Pokea kama golikipa.
I was saying one prophecy is for everyone.
I receive.
Unabii mmoja ni kwa kila mtu.
One prophecy is for all.
Unabii mmoja ni kwa wote.
I declare and I prophesy.
Oh yes.
Ninatangaza na kutabiri.
I want you to take your phone. Take your phone right now.
Chukua simu yako, chukua simu yako muda huu.
Some of you, you receive miracle money in your phone.
Kuna muda huu kuna watu watapokea muujiza.
Some of you, if you receive M-Pesa, Tigo Pesa, right now, I want you to come in front and testify.
Baadhi yenu mtapokea M-Pesa na Tigo Pesa. Muda huu utapokea muujiza wa pesa na utakuja mbele kushuhudia. Prophesy, man of God.
Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love.
Too much, oh, too much, oh, excess love.
Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
You love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Oh. Hallelujah.
Hallelujah.
If you are carrying
Kama
your ATM,
umeshika ATM kadi yako, nataka ushikilie ATM kadi yako.
I want you to hold your ATM right now. Some of you, you receive money.
Baadhi yenu utapokea pesa na hujui imetokea wapi.
You don't know where it is coming from.
Yes. Amen.
You're amazing.
Do you have your ATM card?
Una ATM kadi yako hapo?
Love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love.
Much, oh, too much, oh, excess love. Oh.
How many of you are believing that God can perform miracles?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu anatenda miujiza?
I've seen there is one of my sons in Moshi.
Kuna baadhi ya mwanangu yuko Moshi. Kati ya wanangu, mwanangu mmoja yuko Moshi.
If you want to know if you think I'm lying,
Kama unahisi na kudanganya, nenda Facebook,
go on Facebook, look for a name, Good Luck Shirima.
angalia kwa jina la Good Luck Shirima.
There is time like this, that time,
Kuna muda ilikuwa kama hivi,
I told them that I want to pray
niliwaambia nataka kuomba
for ATM cards.
kwa ajili ya ATM card.
And after I've prayed, if you believe, go at the ATM.
Baada ya kuomba, kama unaamini kupitia hiyo ATM,
Go at the ATM.
yeah, pardon, nenda ATM machine
Nenda ATM and you withdraw any money you want.
na toa pesa yoyote unayohitaji. Amen.
It was in Dar es Salaam.
Nilikuwa Dar es Salaam,
He went at the ATM.
akaenda pale ATM
I prayed for many people. Only one person did that.
na niliombea kwa watu wengi, lakini mtu mmoja tu ndo akafanya hivyo.
Only one person. He went at the ATM,
Akaenda pale ATM machine, lakini alikuwa anaogopa.
but he was afraid. He put the ATM card.
Akaweka ATM kadi yake,
He said, let me just see, put 50, if I'm seeing.
ngoja nijaribu 50,000.
Then he put 50,000 shillings, and the machine started.
Akaweka 50,000 pale ya Kitanzania, na ile mashine ikafanya krrrr.
Then it was jumped. It jumped.
Lakini ika stop, ikasimama.
Then he said, oh, my card has been eaten.
Akasema kadi yangu imeenda.
Then he said, let me just remove it and go.
Akasema ngoja tu niitoe afu niondoke.
As he was trying to remove it,
Wakati huo anajaribu kuitoa, kadi ikatoka na pia pesa ikatoka.
the card came out, money came out.
Yes!
Somebody!
Yes!
Let me tell you, his account was zero, nil, negative.
Ngoja nikwambie, akaunti yake ilikuwa haina kitu.
He came to church.
Akaja kanisani, akaleta 5,000 kwa ajili ya fungu la 10.
He brought a tunnel, 5,000 for tithe. I prayed many people, miracle money.
Nimeombea watu wengi.
Some people, money has appeared in their bags.
Baadhi ya watu pesa zao zilitokea kwenye mabegi yao, ikatokea tu kutoka kusikojulikana.
Just appear from nowhere. They don't know who have put the money, but I know.
Hawakuelewa nani ameweka hizo pesa.
I even know the names of the angels who do those miracles.
Ninajua paka majina ya malaika wanaoweka hizo pesa hapo.
They are not in your Bible.
Hawapo kwenye Biblia yako.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is good.
Bwana ni mzuri.
Let me tell you, some of you receive messages in your phone.
Baadhi ya watu mtapokea ujumbe kwenye simu zenu.
Some of you receive money in your bank accounts.
Baadhi ya watu mtapokea pesa kwenye akaunti zenu.
Some of you people who don't want to pay you, who took your money,
Na watu waliokuchukulia pesa yako, waliokuazima
who borrowed your money, they don't want to return.
na hawataki kurudisha, uliowakopesha.
After this prayer,
Baada ya maombi haya
you see people who start calling you. Some of you just sent.
utaanza kuona watu wakikutafuta na kukupigia.
I want you to raise your phone and your ATM card.
Ninataka unyenyue simu yako na ATM kadi yako.
If it happens now, I want you to come for to testify.
Ikifanyika sasa hivi, nataka uje na ushuhudie.
Lift your phone and your ATM card.
Nyenyua simu yako na ATM kadi yako.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I command your angels of prosperity.
ninaamuru malaika wa mafanikio.
I command angels of abundance.
Ninaamuru malaika wa mamlaka.
Angels of miracle money.
Malaika wa miujiza ya pesa.
To bring miracle in these phones.
Kuweka miujiza kwenye hizo simu.
In these bank accounts.
Kwenye hizi bank account.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let there be miracle money. Let there be miracle money.
Acha ikawe muujiza wa pesa.
Let there be miracle money.
Acha ukawe muujiza wa pesa.
Let there be miracle money.
Acha ukawe muujiza wa pesa.
Let there be miracle money.
Acha ukawe muujiza wa pesa.
Let there be miracle money.
Acha ukawe muujiza wa pesa.
In your phone, in your phone, in your phone, in the name of Jesus, in your bank account, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kwenye simu yako, kwenye simu yako, kwenye simu yako. Katika jina la Yesu. Kwenye akaunti yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
May miracles happen.
Miujiza itendeke.
When you go at the ATM
Na ukienda kwenye ATM machine
and ask for balance, or when you go to withdraw money, may you withdraw money that is not in your account.
na uulize kiwango chako na kutaka kutoa pesa. Na utakapotoa pesa ukatoe pesa ambayo haipo kwenye akaunti yako.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Say with me, I receive.
Sema napokea.
I receive.
Say I receive.
Sema napokea.
I receive.
Say I receive.
Sema napokea.
I receive.
Say I receive.
Sema napokea.
I receive.
Let there be miracle money in your bank account, in your phone.
Acha ikawe muujiza wa pesa kwenye akaunti yako ya benki, kwenye simu yako.
I want you to lace your bag. Lace your bag.
Nataka unyenyue begi lako, pochi yako.
Let me tell you, there is another sister in Kenya, one of my daughters.
Acha nikwambie, kuna dada mwingine Kenya.
I was on Facebook and I was releasing miracle money.
Nilikuwa Facebook, nilikuwa naachilia muujiza wa pesa.
And she was saying, it's a lie.
Alikuwa anasema hii ni uongo.
The following day,
Siku iliyofuata,
she wanted to go to work. She wanted to go to work.
pardon?
Alikuwa anataka aende kazini.
Yes.
But she didn't have transport.
Lakini alikuwa hana nauli.
She searched in her bag.
Akatafuta kwenye begi lake, hakuna pesa.
No money. But when she slept in the morning,
Alipolala asubuhi,
she searched again.
akatafuta tena,
And she found a transport of going to town and coming back.
akakuta nauli ya kwenda na kurudia.
Oh, yes.
Amen.
If you're on Facebook, go, there is a name called Susan Sue, S-U-E.
Kama uko Facebook,
That's the one. Ask her if I'm lying.
nenda katafute jina la Susan Sue kama unahisi na kudanganya.
Go and ask Good Luck Shirima, ask Susan Sue.
Nenda kamuulize Good Luck Shirima, kamuulize Susan Sue.
I'm just mentioning few. I'm just mentioning few.
Nimewataja tu wachache.
There are many who have experienced miracle money.
Kuna wengi sana wamepokea pesa.
Let me tell you, miracle money is live.
Muujiza wa pesa ni kweli na pia upo katika Biblia.
And it is also in the Bible. Do you remember in the Bible, Jesus told Peter to go and fish?
Unakumbuka Yesu alivyomwambia Petro kwenda kuvua?
And he told him that you shall take a fish out of the water and open the mouth. You shall find money in the mouth.
Akasema utaenda kuvua na utakuta pesa katika midomo ya samaki.
That is miracle money.
Hiyo ndio muujiza wa pesa.
It is in the Bible.
Ipo kwenye Biblia.
It's not witchcraft.
Sio uchawi.
Jesus was performing miracle food.
Yesu alikuwa anafanya miujiza iliyokamilika.
Miracle food.
Miujiza iliyokamilika.
Chakula.
Miujiza ya chakula.
Miujiza ya chakula.
Miujiza ya chakula.
He could increase the fish.
Aliongeza samaki.
He could increase the bread. That is miracle food.
Aliongeza mikate. Hiyo ni miujiza ya chakula.
Do you understand what I'm saying?
Unanielewa ninachokwambia?
I also operate in the miracles of turning water into sweet, like soda.
Pia huwa anabadilisha miujiza ya kubadilisha maji kufanya kuwa soda.
If you have water, you can hold it right now. I'll change it. It will change.
Kama una maji shika, ninataka kubadilisha kufanya kuwa soda.
Your own water, not my water. If you have water, lace it up. Let us see.
Kama una maji nyenyua.
Let me tell you, miracles are still happening today.
Acha nikwambie, miujiza inafanyika mpaka leo.
And you shall also see miracles.
Na wewe pia utaona miujiza.
I say you shall also see miracles.
Na wewe utaona miujiza.
Yes. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I receive.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I declare and I prophesy.
Ninatangaza na kutabiri
Miracle money in your bank account.
I receive.
miujiza ya pesa kwenye akaunti yako.
Miracle money in your bank account.
I receive.
Miujiza ya pesa kwenye akaunti yako.
Miracle money in your phone.
Miujiza ya pesa kwenye simu yako.
I receive.
You are going to have a miracle marriage.
Baadhi yenu mtakuja kuwa na miujiza ya ndoa.
Yes.
Some of you within 2 months you'll be married without a Now as I'm talking you don't have a boyfriend.
Ninavyozungumza na wewe huna mwenza, lakini baada ya miezi miwili utakuwa kwenye ndoa.
Miezi miwili utapata mtu na utaolewa ndani ya miezi miwili.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
I say pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Receive it now in the mighty name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it now in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Let there be miracle.
Acha ikawe miujiza.
Inua hivyo.
Wewe tu inua.
Sina muda wa kuendelea kutabiri. Wote mnajua mimi ni nabii. You know I'm a prophet. I cannot continue prophesying. Nani ambaye anaweza akataja jina Joyce mpaka kiwanja? Lift up, lift up.
Nyenyua, nyenyua.
I don't have time now.
Sina muda.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Pokea kama wewe ni goalkeeper. Utaona kitakachotokea. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Let there be miracle money.
Acha ikawe muujiza wa pesa.
In their bank accounts, in their phone, in their bags, Let there be miracle money.
Kwenye bank account, kwenye simu zao, katika mabegi yao. Acha ikawe muujiza wa pesa.
In their envelopes, in their pockets, Let money be found.
Katika mifuko yao.
Let money appear in the name of Jesus.
Acha pesa ikatokee.
Miracle money, Jesus mighty name.
Miujiza ya pesa.
Miracle money, Jesus mighty name.
Miujiza ya pesa.
Those who are watching, miracle money, Jesus.
Na wewe unayenitazama, pokea.
My sister, I'm seeing money coming there.
Dada yangu, ninaona pesa inakuja.
Mama, get ready.
Mama,
7 days from now, you receive money.
siku 30 kuanzia leo utapokea pesa.
Asante Yesu.
Take.
Pokea.
We make a miracle work, promise keep in the darkness, my God.
Imba wimbo Waymaker. My sister,
Dada yangu,
I want you, I've already prayed. You can check in your bag.
Nimeomba tayari.
Even if hata kama ipo saizi, utaendelea kucheck.
Angalia kwenye mifuko yenu. Kama ipo Yes.
You can check the balance of your phone.
Kaangalie pesa yako kwenye simu.
If you see anything happen, you could come and testify.
Ukiona chochote kimetokea, njoo na ushuhudie.
If it will happen later,
Hata kama itafanyika baadaye, pia utashuhudia hata kama sitakuwepo.
you still testify when I'm away. But you see things happening.
Lakini utaona vitu vikitokea.
I say you see things happening.
Utaona vitu vikitokea.
What is Joyce?
Joyce.
You are Joyce.
Wewe ni Joyce.
Because I saw something to do like a fight over a land.
Nimeona kama mgogoro wa ardhi hivi.
Ndio.
Mgogoro wa ardhi.
Kabisa.
What is happening?
Nini kimetokea?
Yaani baada ya wazazi kufariki, eneo ambayo nimepewa na mzazi, kaka mkubwa akawa anachukua kwa nguvu, kwa hiyo kesi iko mahakamani.
Iko mahakamani. Okay, can you say it again?
Yaani eneo ambayo wazazi yani mzazi amenipa kabla hajafariki.
Your parent gave you a land.
Wazazi wako walikupa ardhi.
And he died.
Na alafu wakafariki.
So all of them died.
Wakafariki.
Wote wakafariki.
But the land is in your names.
Lakini nini kilitokea?
Okay, what happened after?
Ndo kaka akaitaka kuichukua kwa nguvu.
Your brother. Who is order between you and your brother?
Kaka yako. Nani ni mmiliki kati yako wewe na kaka yako?
Mkubwa, mkubwa. Nani kati ya wewe na yeye?
Nani mkubwa?
Ndo mkubwa. Ni kaka yangu ndo.
Ni yeye mkubwa.
Yeye ndo Ndio.
Anayenyang'anya hicho kiwanja. Okay. So what is happening now? It is now in the court.
Sasa hivi iko mahakamani.
Tumetoa nani mahakamani, wakasema tukafanye nyumbani.
The court is saying they cannot solve it.
Yaani tukasolve nyumbani then turudi mahakamani kama tumeshindwa kusolve.
Let me tell you, to make everything short, that land you will not lose it.
Acha
Let me tell you, if I could mention your name, did you tell me your name?
Hiyo ardhi hautaipoteza.
Yeah.
Uliniambia jina lako?
Hapana.
Na nikataja kwamba a lot of Joyce came here. People connected to Joyce, a lot.
Joyce wengi walikuja. Watu wengi waliounganika.
But I said, Joyce I'm looking for is the one who have got a fight with the land.
Joyce ninayemtazama mgogoro wa ardhi.
Is that what I said? Wote wamerudi. Umebaki wewe.
Ndio.
So if God can locate like that, you think
Kama Mungu anaweza kunionyesha hivyo,
the same God who taught me about that land can fail to restore your land?
Mungu huyo huyo anaenda kuikomboa ardhi yako.
Amina.
Huyo Mungu anaweza kushindwa? Kama ametaja jina lako, akataja shida yako, huyo Mungu anaweza akashindwa kukurudishia kiwanja chako?
Hawezi kushindwa.
Kiwanja chako kimesharejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe pia kama umesulumiwa, I declare and I prophesy, everything which has been taken from you, it is restored in Jesus' mighty name.
Ninatangaza na kutabiri, chochote kilichoibiwa kwako kinarudishwa katika jina la Yesu.
I said it's restored in Jesus' mighty name.
Kinarudishwa katika jina la Yesu.
It is restored in the name of Jesus.
Kinarudishwa katika jina la Yesu.
We make a miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Restoration. Take. Nyanyua. Nyanyua.
We make a
Look at me.
Niangalie
miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you
Name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
are. You are here,
It is done. God bless you.
Imetokea. Mungu akubariki.
Stand here.
Simama hapa.
worship you.
I told you 4 months.
Nimekwambia miezi 4.
I said how many months?
Nimekwambia miezi mingapi?
Minne.
Huh?
Minne.
Una boyfriend?
Huna mwenza?
Au saizi hauko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Yes.
Ah.
I worship you.
Wangapi uko tayari?
Wangapi wako tayari?
I worship
Nataka wote ambao wako tayari kuolewa, nitamaliza na hao. Basi ndaweka mikono naenda kupumzika. Just go, come in front here. Just come in front.
Njoo mbele ambao wako tayari.
Muda umeshaisha. Muda ambao nilipewa umeshaisha. Mnaona aibu? Kimbia.
I worship
Shala prasata bahai.
you. Are here,
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
touching
I release marriage.
Achilia ndoa.
I release financial breakthrough.
Ninaachilia ndoa. Ninaachilia upenyo, upenyo wa kiuchumi, upenyo wa kiuchumi, upenyo wa kiuchumi, upenyo wa kiuchumi, upenyo wa kiuchumi.
Financial breakthrough. Financial breakthrough. Financial breakthrough. Financial breakthrough. Financial breakthrough.
Yes.
Jesus. Financial breakthrough. Take it. Take it. Take it. Take it. Jesus' name. Take.
my God, that is who you are.
Mpe njia, mpe njia. Nataka dozi ingie.
We make miracle
Breakthrough.
Upenyo.
work, promise keep,
Breakthrough.
Upenyo.
light in the darkness, my God, that
Marriage breakthrough.
Upenyo wa ndoa.
4 months from now.
Kuanzia leo miezi 4.
4 months from now. Take.
Chukua.
Take.
Chukua.
miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
Yes, hallelujah, hallelujah.
Shh.
Waymaker, miracle work.
If you are standing here
Wewe uliyesimama hapa
and you are saying, God,
na unasema Mungu,
I'm tired of delay.
nimechoka na haya
I'm tired of delay.
nimechoka na huku kuwa nyuma.
And you feel like sowing a seed.
Na unahisi, pardon,
Unahisi kupanda mbegu ya kuondoa roho ya kuchelewa na hiyo roho ya kutokuolewa. Nasikia kama 20,000. Mwingine anasema nina 10,000. Lakini kama huna, hamna shida. Unaweza ukaunganisha na chochote. Do you understand what I'm saying?
unaelewa ninachokisema?
Kama huna kabisa, remain hapo. Simama tu hapo hapo, hamna shida. Lakini kwa yule ambaye anasema mimi nataka niunganishe na sadaka ya 20 au 10,000, you can take it right now.
Unaweza ukachukua sasa.
Kama huna hiyo, unaweza kaunganisha na yoyote uliyo nayo. Na kama huna kabisa, simama hapo hapo, nitakusaidia. Lakini kwa mwingine ambaye ana hekima anasema no, mimi siwezi tu nikaombewa hivi hivi.
To those
Let me do something.
I cannot be prayed. Acha nifanye kitu.
Mwingine mbona ameondoka?
Others they are going out.
Okay. If you have it, you can hold it in your hand.
Kama unayo ishikilie kwenye mkono wako.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Next year,
Mwaka ujao
by this time, I'm seeing you putting rings on your fingers.
muda kama huu ninaona mmeweka pete katika vidole vyenu.
You are not believing.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Power, take it.
Pokea.
Mnyanyue, mnyanyue. This December, I'm seeing a marriage.
Mwezi wa 12 ninaona ndoa yake. Prophesy.
This December,
Mwezi wa 12.
check.
Pokea.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
There is an angel of marriage here.
Kuna malaika wa ndoa hapa.
His name is Chamiel. The name of that angel, Chamiel.
Jina lake ni Chamiel.
He's touching this one.
Anamgusa mwanamke huyu.
There is a covenant
Kuna agano
which is supposed to be broken.
ambalo lilitakiwa kuvunjika.
Have you ever been with another man before?
Ulishawahi kuwa na mwanaume mwingine nyuma?
I see.
Ninaona.
That this is the take. Jesus' name. Take it.
There is power
Yes. Prophesy.
There is a covenant there.
in the name of Jesus.
Kuna agano pale lakini limevunjika kwa sababu katika ulimwengu wa roho alitakiwa aolewe,
But it has been broken because in the realms of the spirit, she wants to get married, but the covenant is not broken.
lakini ile agano alikuvunjika.
That's why some of you, you used to have other men.
Na ndio maana watu wengi mmekuwa na wanaume wengi, mabinti, na unapokaribia kupata
Now you want to get married, you are failing because in the spirit you are like you are already married with the first man.
unashindwa kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho unakuwa kama umeolewa na mtu mwingine.
So you need to break it. That is what we call soul tie. Some of you, when a man is coming
Kuna wengine kijana anakuja, wanakuangalia, unaangaliwa kama tayari umeshaolewa.
and he look at you, you look like a married person. That spirit, that if there is a soul tie here because of time,
Kama kuna
Kama kuna hiyo roho ndani yake,
muungano wa kiroho.
if there is a soul tie here, I break the soul tie in Jesus' name.
kama kuna huo muunganiko wa kiroho here, ninavunja huo muunganiko wa kiroho.
I break the soul tie.
Ninavunja huo muunganiko.
Inua mikono yako, inua mikono yako.
Raise up your hands.
Christina, I'm breaking the soul tie.
Christina, ninavunja huo muunganiko wa kiroho.
There is a soul tie there.
Kuna muunganiko hapo.
That's the reason why you are disappointed and disappointed every time.
Ndio maana kila saa unakuwa kama wanakuja kama wako makini,
Disappointed. They come like they are serious, but they frustrate you.
lakini wanakuumiza tu.
But the Lord is telling me,
Lakini Bwana ananiambia,
are you Christina?
Yes.
Okay, the Lord is telling me,
wewe ni Kristo. Bwana ananiambia
after this prayer,
baada ya maombi haya, miezi mitatu kuanzia leo, kuna mwanaume
3 months from now, there is a man that is coming,
I receive it.
atakuja,
and by December, you shall have a testimony.
na mwezi wa 12 utakuwa na ushuhuda.
I receive it, man of God. I receive it by the name of Jesus.
Yes, prophesy.
Is there here? Kuna mtu ambaye hapa alishawahi kuwa na mtu anaitwa Moses. Huh? Moses, Musa, Musa, Moses, Musa. Why am I hearing Musa or Moses?
Kwa nini nasikia hili jina Musa?
Huh?
She there, man of God.
Kuna mtu yeyote ambaye anamjua Musa? This one.
Huyo hapa.
Musa. Who is Musa?
Nani ni Musa?
Rafiki yangu alikuwa boyfriend wangu.
Sema boyfriend sio rafiki yangu. Can I prophesy?
Hallelujah. Prophesy.
It is Musa, Moses, who is causing you not to get married.
Ni Musa aliyesababisha wewe usiolewe.
Sijui.
Okay. I know. Me, I know.
Mimi najua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because every man who can, because I'm seeing a lot of disappointments.
Kwa sababu ninaona mafadhaiko sana.
You are crying always crying.
Kila wakati ni kulia tu.
Men come, go, come, go, come, go.
Wanaume wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka.
Is it true what I'm saying?
Ni kweli ninachokisema?
Kweli.
Prophesy.
Hallelujah.
The time when you are breaking up with Moses or Musa,
Wakati unaachana na huyu Moses, Musa,
Musa was not ready to let you go.
Musa hakuwa tayari kukuachilia we uende,
But he was decided to separate.
lakini ukaamua kuachana.
But Musa is wanted also to come back in your life.
Akarudi tena kwenye maisha yako.
Alitaka kuja, lakini mlango ulikuwa umefungwa.
Yes.
Huh? Is it true?
Ndio.
Okay. So Musa went to a witch doctor.
Musa akaenda kwa mganga wa kienyeji,
And he did something to you.
akafanya kitu kwako,
And he said, you, that one will not get married again.
akasema yule pale hatakuja kupata ndoa tena.
But I stand as a prophet.
Nimesimama kama nabii.
The Bible says, by a prophet,
Biblia inasema kwa manabii
Israel was delivered from what? From Egypt.
Israeli walitolewa kutoka Misri.
By a hand of the prophet was established.
Kwa mkono wa nabii waliondolewa.
7 months from now, I see your wedding.
Miezi 7 kuanzia leo ninaona harusi yako. Yes.
Look at me, look at me, look at me.
Niangalie.
I command every witchcraft, every witchcraft,
Ninaamuru kila uchawi, kila uchawi
break,
vunjika,
break,
vunjika,
break.
vunjika.
Watch, watch, watch. Break.
Break every chain, break every chain.
It is done in Jesus' name.
Imefanyika katika jina la Yesu.
7 months from now,
Miezi 7 kuanzia leo utakuwa na ushuhuda wako.
you have a testimony. Is there anything in Moses? You come here.
Kuna Moses?
Huyu hapa. Nimeona kama ametaja Moses. Wewe ulitaja Musa? Okay. Let me pray for you. Stand here. Your season has come.
Majira yako yamefika.
Father, in the name of Jesus, I break the spirit of anti-marriage.
Baba, katika jina la Yesu ninavunja roho za kutokuolewa katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. The spirit of anti-marriage from the family.
Roho za kutokuolewa vunjika katika jina la Yesu.
Break in Jesus' mighty name. Jesus.
Break every chain.
Yes.
Break every chain.
Yes.
Break every chain. There is power in the name of Jesus.
Yes. Yes. Amen.
There is
Break in Jesus' name.
Vunjika katika jina la Yesu.
This year you shall have a testimony.
Mwaka huu utakuwa na ushuhuda.
I said this year you shall have a testimony.
I receive.
Mwaka huu utakuwa na ushuhuda.
God is healing your heart
Mungu anaponya moyo wako
because you have been crying a lot
kwa sababu umelia kwa muda mrefu
in the area of relationship.
katika eneo la mahusiano. Yes.
It is done.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
I declare and prophesy.
Prophesy.
Ninatangaza na kutabiri.
Because of time, let me just lay my hands.
Kwa sababu ya muda, ngoja tu ninyoshe mkono wangu. Pokea. Yes. Yes. Yes.
Oh Lord, how wonder, how excellent is your name.
Take.
Your name is strength.
Take. Take. Take.
Your name is power.
Marriage.
A strong tower.
Jesus. Take.
Make me say,
Take. Jesus. Take.
oh,
Take. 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 Jesus. Take.
Pokea.
nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. We say, oh,
Yes. Yes.
nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Take.
Pokea.
Take.
Pokea.
You have money.
You are my healer, Lord.
Utakuwa na ndoa.
Serious money. Oh, mmeshagusa wote?
You are my healer, Lord.
Wote niwagusa. Mungu abariki. Weka sadaka yako hapa.
Put your offering there.